Kwa sababu hii CDF ndio inafanya hao wabunge wanakula hongo ya rais. Kama saa hii tunasema kwamba financial bill tuna reject, hakuna amendment. Nakumbuka Rais William Ruto ameweka mambo ya CDF katika constituency 220 million per year. Kwani mbunge wani atakataa hiyo pesa? Unaona mtu ana resign kutoka kwenye Senate anatafuta kiti ya ubunge. Akitoka kiti ya ubunge anatafuta governor. Kwa sababu ndio hapo ndio kuna njia ya pesa ya kuiba. Hautawahi sikia kwamba mbunge anataka senator, hautawahi sikia. Ati mbunge anataka mbunge anataka senator, hautawahi. Kwa sababu unajua huko hakuna pesa. Until tutatoa hii pesa ya CDF kwa wabunge, turudishe katika kwenye national government, iende moja kwa moja kwenye ofisi ya waziri wa elimu, tutakuwa safe. Wabunge wetu wanakula hongo. Tatizo ni wabunge. Mbunge afanyi mandate ambayo amepewa kufanya. Mbunge huyu anafanya matakwa zake. Mbunge huyu anafanya jinsi mwenyewe anaona kwamba hii ndiyo itanifaidi. Kama wabunge ananunuliwa milioni 2, nani atakata hela milioni 2? Kwani hizo fedha zilikuwa wakati Uhuru Kenyatta? Zilikuwa wakati wa Kibaki? Zilikuwepo wakati wa Moi? Kwa nini sasa hivi? Hii ndio election tumeenda kabla wabunge hata rais kule kiapo, wabunge wenye walikuwa upinzani washahama wote, wameenda upande wa serikali. Kwa sababu gani? Wamenunulika. Mkenya, hakuna mwanasiasa atakaye kuja kutusaidia kama Wakenya katika hii janga ya ufisadi na janga ya dhuluma. Ni mimi na wewe ndio tutatengeneza taifa letu bila ubaguzi. Na hii mambo ya vijana imeanza. Lazima Mheshimiwa Rais ajue ya kwamba tunataka usawa. Usawa inamaanisha kwamba ukienda katika kwenye wizara wa mambo ya ministry, vijana wapewe nafasi yao. Si mtu alikuwa governor, mwingine alikuwa mbunge, mwingine alikuwa senator, mwingine alikuwa ameonea mbunge, hao ndio wanapewa kazi. Je, hao vijana ambao hawajapata kazi wanaajiriwa wapi? Tatizo ya Mkenya ni uongozi. Na uongozi ni wabunge. Wabunge ndio wanafaa kuita president wasema wanakuja parliament. Hawa wabunge wote rais ameweka kwa mfuko, wabunge wote. Lazima tujiulize kama Wakenya tunaelekea wapi? Tusipojipanga tutapangwa. Na ndio maana unaona kwamba tumekataa kupangwa. Tutajipanga kama vijana. Tuambie wale ambao wafisadi, wale ambao wanafikiria kwamba watatutumia muda mrefu, tuambie hapana. Enough is enough. Vijana wasikizwe, vijana wapewe haki yao, vijana wapewe ajira. Na kama rais anataka kuendelea na hii serikali yake, hii miaka 3 imebaki, avunje baraza ya mawaziri baada ya kutupilia financial bill nje. Katika cabinet avunje zote, vijana 50, wazee 50, 50-50. Tupewe cabinet 50, yeye aende na 50. Si mawaziri ni 22. Aende na 12, vijana waende na 12. Kila mtu kwa nafasi yake. Hatuwezi kaa saa ya kura sisi ni masujaa. Baada ya kura sisi sasa tunaitwa jangili. Sisi ni terrorists. We cannot allow. Tunaambia Mheshimiwa Rais, financial bill hatutaki amendment. Angusha, weka chini, ukishaweka chini, vunja marasa waziri wa nini? Mambo ya ministry iende nje. Nimesaliwa Mudavadi ni minister. Bado anaenda kukula. Nimezaliwa Wetangula bado wako. Nimezaliwa Akinokoto bado wao ndio wako. Hapana, hapana. Mheshimiwa Rais William Ruto, tafadhali vunja hii mabarasa zako ya mawaziri, wachana nayo. Mahali imefika tutapambana. Afadhali tukufe ndani ya taifa letu tulete usawa. Na tutachoma inji, wale wambaya waondoke mamlaka.
Number two, get ready. I think it's Mr. Young President Bunge. Karibu Mr. President.
National Assembly tumechoma, iko moto. Sasa tumebaki na parliament moja inaitwa Bunge la Mwananchi.